Wickedness of the devil.
Ni uovu wa shetani.
The wickedness of the devil
Ni uovu au ubaya wa shetani ndio unaweza kumfanya mama na mtoto wafungwe.
can make a mother and a child to be tied. Wickedness of the devil.
Ule ubaya wa shetani.
Revelation chapter 12 verse 12.
Ufunuo 12:12.
It said, rejoice, rejoice,
Anasema shangilieni enyi mbingu
ye heavens, and ye that dwell in them.
nanyi mkaomo.
He said, woe to the inhabitant of this earth.
Anasema ole wa wakazi wa nchi hii.
Do you know the meaning of woe?
Unajua maana ya ole?
Disaster, destruction to the inhabitants of the earth.
Maana yake ni majanga, ni kuangamia, ni kwa wale wakazi wa nchi.
Why?
Kwa nini?
He said the devil
Anasema shetani
has come down unto you, and he is having
ameshuka kwenu, naye ana ghadhabu,
great wrath.
ana hasira kubwa.
Wrath means great anger.
Ana ghadhabu manake hasira kubwa.
They have removed him
Wamemwondosha kule mbinguni na wamemtupia hapa duniani.
from heaven and they have thrown him into the earth. So he's having great anger,
Kwa hiyo ana hasira kali na anajua kwamba muda wake ni mfupi.
and he knows that his time is short. So he concluded, I must make war with the woman and her child.
Kwa hiyo akahitimisha kwamba lazima nipige vita, nifanye vita na mwanamke.
Yes, I must make war.